Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi cha siku ya leo. Sauti hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na kila palipopinda patanyoka. Somo la leo ni utabiri dhidi ya wanawake wenye raha wasiovalia magunia. Somo la leo ni utabiri dhidi ya wanawake wenye raha wasiovalia magunia na kuomboleza. Uthibitisho wa somo hili ambalo limenijia ili nizungumze na we uliye mwanamke ndani ya taifa la Tanzania na uliye nje ya taifa la Tanzania, hususani kulingana na hali halisi ya dunia inavyoelekea kwa habari ya njaa, kwa habari ya mfumuko ya bei ya bidhaa mbalimbali katika mataifa mbalimbali. Hivyo Isaya 32 ule mstari wa 9 una neno ambalo ni maagizo kwa wanawake wote wanaosikia sauti hii. Yanasema hivi katika Isaya 32:9, inukeni enyi wanawake wenye raha, hivyo hapo mlipoketi yawapasa muinuke, muachane na mambo ya raha, ya kujipamba, ya kujiremba. Isikieni sauti yangu, enyi binti ya watu msiokuwa na uangalifu. Maana mpaka sasa mko katika raha, hamna uangalifu wowote kulingana na adha ambazo zimeikumba dunia, kulingana na mfumuko wa bei ya vyakula na hali halisi ya mashamba ilivyo hivi sasa. Hivyo maandiko matakatifu yanazungumza kwa habari ya wanawake katika hichi kitabu cha Isaya 32:9 ikisema, inukeni enyi wanawake wenye raha, msikie sauti yangu, enyi binti ya watu msiokuwa na uangalifu, tegeni masikio yenu msikie matamko yangu. Hivyo haya ni matamko ya Mungu aliyoyatia katika kinywa changu ili nije niwape enyi wenye wanawake wenye raha. Kumbuka hata wakati ule Yesu alipokuwa katika adha anateseka, wanawake walikuwa ndio kipaumbele kulia. Akaambia, tazama, msinilie enyi wanawake wa Yerusalemu, bali jililieni ninyi na nafsi zenu. Hivyo sijajua wanawake wa kulia na kuomboleza wa wakati huu wako wapi? Wamejawa raha, wamejawa majivuno, wamejawa na hali ambazo hazipendezi na hamko katika uangalifu wa kile ambacho kinaipata dunia hivi sasa, na hawako tayari katika kulia na kuomboleza, bali mko katika raha, mko katika sherehe, mko katika mambo ya anasa, mko katika kuvalia vitu visivyofaa na wakati sio wakati sahihi wa kutenda hayo. Hivyo yapo maagizo kadha wa kadha ambao wanawake wanatakiwa wayatekeleze, hasa wale walio katika hali ya raha na hawana uangalifu wowote juu ya kile ambacho kimeipata dunia. Katika kitabu cha Isaya 32 na ule mstari wa 10, maana mtataabishwa siku kadha wa kadha. Maana kuna mataabisho, kuna tabu, kuna shida ambazo zitawapata wanawake. Maana mtataabishwa siku kadha wa kadha, zaidi ya mwaka, enyi wanawake. Tena anasema zaidi ya mwaka, enyi wanawake mliojikinai, kwa sababu mavuno ya mizabibu yatakoma, wakati wa kuvuna vitu vya mashambani hautakuja. Hivyo wa kwanza kujikuta anapata adha hizi ni mwanamke, maana atakayekuja kutaka chakula ni mtoto, na moja kwa moja ataelekeza nyuso zake kwa mama. Hivyo mwanamke unayenisikia, Tambua kwamba ziko siku na kadha wa kadha zaidi ya mwaka ambao mavuno ya mashamba na mizabibu yatakoma, na vitu vya mashamba kama mahindi, kama maharage, kama mtama, kama mboga na kadhalika, mafuta, vitunguu, nyanya havitakuja. Hivyo ya kupasa uvae magunia na kuomboleza, kwa maana unakuja wakati ambapo hivyo vyote unavyovitazamia mwanamke kwa ajili ya kuweza kuilisha jamii yako vitakosekana mashambani. Na tunaona Isaya 39 inaendelea kutupa maagizo kama wanawake katika kile kitabu cha Isaya 32 mstari wa 11. Tetemekeni enyi wanawake wenye raha, tetemekeni. Taabikeni enyi msiokuwa na uangalifu nyie, kulingana na hali inayoendelea. Jivueni, jivueni nguo zenu kabisa, mapambo yenu. Jivikeni viunoni nguo za magunia. Watajipiga vifuani kwa ajili ya mashamba mazuri, kwa ajili ya mzabibu uliozaa sana. Watajipiga, watataabika. Hivyo jivueni hizo nguo mnazovaa na mapambo mnaojipamba, na hereni mnazojivika, na shedo mnazojipaka, na makeup mnazoziweka, kwa maana umekuja wakati wa mavuno kukoma katika mashamba. Hivyo jivueni nguo zenu kabisa, jivikeni viunoni nguo za magunia, mlie na kuomboleza. Kwa maana tunaona Isaya 32 mstari wa 14 unasema, maana jumba la mfalme litaachwa, mji uliokuwa na watu wengi utakuwa hauna mtu, kilima na mnara utakuwa makao ya wanyama milele. Hivyo zile nyumba zitakuwa makao ya wanyama. Furaha ya punda mwitu, malisho ya makundi ya kondoo ndio yatakuwa katika nyumba hizo. Hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa ni msitu. Hivyo unakuja wakati ambao hata lile shamba linalozaa leo halitazaa, litahesabiwa tu kuwa ni msitu, na zile nyumba watakaa punda milia, na roho zitamwagwa muda sio mrefu katika yale mashamba, na kutakuwa na majangwa ambao hujawahi kuyaona na wala hujawahi kuyafikiri, e mwanamke uliye pembe zote za dunia. Hivyo Isaya 32 mstari wa 16 unaendelea kusema, ndipo hukumu itakaa katika jangwa na haki itakaa katika shamba lizaalo sana, na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Na ule mstari wa 19 wa 19 wa 18 unasema, na watu wangu wataka katika kao la amani na katika maskani zilizo salama, kwa wale ambao watakaoamua kuvaa magunia na kuomboleza kulingana na hali halisi ya kile ambacho kinakuja kuikumba dunia. Hivyo ninahitimisha kwa kukutaarifu, mwanamke unayenisikia, ambao leo yako maagizo yametolewa ili uyasikie, uvue mavazi unaovaa, ujivike magunia na kuwafundisha binti zako kuomboleza. Tuone uthibitisho uko katika kitabu cha Yeremia 9 na ule mstari wa 20.
Lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake yeye aliyekuumba mwanamke unayenisikia. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia, kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Hivyo tunachokiona ni kujikuta watoto wanakatiliwa mbali kulingana na hali ya mashamba, hali ya ukosefu wa vitu ambavyo tunavyovitazamia. Hivyo natoa angalizo la mwisho kwa mwanamke unayesikia sauti hii katika hichi kitabu cha Yeremia 4 na ule mstari wa 8. Kwa yule asiyefundisha binti yake kuomboleza, kwa yule asiyeamua kuacha raha sasa, kwa yule asiyejivua mavazi yake ya mapambo na kuvalia magunia na kuomboleza. Hivyo kuna kile ambacho Mungu amekikusudia kukitenda katika mashamba, usipoamua kuomba na kuomboleza kitatimia. Ni uthibitisho uko katika kitabu hichi na nikihitimisha katika Yeremia 4 mstari wa 8. Kwa sababu hiyo jifungeni nguo za magunia, ombolezeni na kulia kwa uchungu, kwa maana hasira kali ya Bwana haikugeuka na kutuacha. Asomaye na afahamu. Aliyebeba jukumu la familia na kulea na kulisha watoto ni mwanamke. Levuka sasa, pevuka sasa, inuka ulikoketi, uvalie mavazi ya magunia, ulie na kuomboleza, ili Mungu agairi alichokusudia kukitenda. Amen.